Tuko saa 12. Yeah, saa 12 saa za Afrika Kati, ni saa 1 majira ya Afrika Mashariki. Hii ni Baraka1 TV na tunaungana wote kwa pamoja kwa ajili ya kusikiza mitazamo mbalimbali wa wananchi wana kitu gani. Leo tusikilize wananchi wana mawazo gani. Watu wamekuwa ni wengi sana. Kwa hiyo tutakuwa tunasikiliza sasa hivi na wengine ambao ni ya mantiki tunasikiliza saa ngapi? Saa 4 za usiku. So hii ni Baraka1 TV na ndugu yenu hapo Rajabu Akili Kabonga. Tusikilize wananchi wana mitazamo gani.
Ah, Papa Rajabu, jambo jambo, Papa Rajabu. Jambo ndugu yangu, unalamuka huko bien? Habari ya siku kule baba, kazi iko bien. Tunataka kufuata hii maneno yako ya D0, huu mtu vraiment mwambieni wewe, huu mtu ni M23 huyu. Huyu yuko anasema Felix ndio mwenye anatuma hivi vitu vyote viko. Huyu akwaga Mkongo, na ajua hata vitu vya Kongo huyu bwana huyu. Huyu ni mtu wa M23. Hii maneno anasema kama Felix anajua alienda sinye na Barwanda na Baugande na umuulize kwanza alikuwaka kama aliona Felix alienda sinye na Barwande na Baugande, yeye alikuwa pale ha? Nani mwanasababu hii vita kwamba hii vita iko depuis 22 ans, hii vita iko depuis Kabila aliingia ku pouvoir, ha? Mpaka leo na mwanasababu kama Banyamulenge ndio alipata occasion, ha? Depuis AFDL nani mwanasababu sasa aligombana Kisangani ba Rwande na ba Ugande, alikuwa wapi? Hakukuwa mwa hii Kongo, hakuviona ile vita. Hii vita yote inafanyika, Felix alikuwa depuis CNDP, depuis RCD, CNDP ndio Laurent Nkunda, depuis M23 ya kwanza, M23 ya pili, tuko hali moya mubaya, ha? Alikuwa wapi? Anaanza sema Felix ni mubaya. Angekuwa Felix tungejua hii mambo. Angekuwa Felix tungejua kama Kongo ishamezewa. Huyu mtu ni wa M23 ule mtu akwa maana ile maneno unampatia wakati ya kuongea vitu vya welewele. Wakati ya kuongea anaongea vitu vya welewele sana.
Jambo mzee. Nilikuwa nasema hivi kufatana na wakati ya kipindi ni tukwamo bo, sione maana ya kuanza ingia kuzungumzia hii wakati juu ya kutosha raisi wala kubakia raisi. Hii wakati itadezekile maneno mimi nawaza mnaanza ingia mo hii masiku haiko mzuri ya kusema setu yule watapenda bakie, watapenda bakie. Sa pale deja tunatatia peke nchi yetu mu danger. Tujikaze, tunapashwa bakia ku position ya kusema kama tuchunge, tuangalie kwa vita itafikia, tuyakuwa kwa mawazo ya kusema kama tuanze waza huo atabakia atatoka, ndio vile badui watatuprofite mu désordre.
Bwana Akili Kabonga, mtangazaji wetu mwema, amjambo huko, habari za asubuhi. Najua mumelamuka huko, na sisi hatuyalala, ni inere ya usiku hii, inere ya usiku niko naangalia informasio zote zenye uliweka mchana. Silali leo, mi silale, sijui kama sitachelewa mkazi asubuhi, lakini ndajikaza. Mtangazaji wetu, naamini mko salama, watu wote salama, wazalendo salama, na wale wote waliyekosa wandugu wote tunawapatia pole. Mungu aendelee kuwachunga na wandugu zetu wenyewe walifariki, Mungu awapokee, kwa sababu walifariki hawajui chenye wanafia. Basi Mungu apokee roho zao. Sasa mimi nasema hivi, prezida wetu haangalii kweli? Constant Mutamba hana kosa yeyote. Kwa nini anamwachilia na yeye njo ana la kusema? Yeye njo anapashwa sema acha mtu fulani. Na unaona kazi alifanya hapo Kinshasa.
Kuluna zilikuwa mingi sana zenye Kazemberere aliachaka na panga hapo. Wakati Kazemberere alikuwa kukiti hapo, kuluna zilikuwa mingi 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 mingi. Fatshi anakia ingia, kuluna ziko mingi. Yaani Kazembere yeye habikukuwa vinamupa shida, hata asikie waliuana huko hakuna shida, na ye mwenyewe anatuma ramforo ya kwenye bataenda uwa. Kazi Mutamba alifanya hapo ni mingi sana, na population iko inalalamika sana juu ya Mutamba, na wavoka bake wote wanatomboka, wanatomboka. Ule mwenye abo benye biko na dosie yake Kazembere alibahonga pesa, Kazemberere alibahonga pesa kwa kuona Mutamba alikuwa anafagia buchafu yote, hakukuwa anataka desordre. Uone gisi walienda ongea na Kamerhe, anazunguka tena anaenda kwa Tshisekedi anamwongelesha yeye, njo anapewa sasa cheo pale, na Mutamba atolewe sasa aingie kwenye kasho. Kuprobleme yenye haikuwa ta kila mtu iko anaisikiliza anaona kama ni bongo.
Eti mwaka wa 2028 ajiandae kutoka kwenye madaraka. Eh? Kweli hilo linasikilika ndani ya vichwa vya Wakongomani kweli? Mm? Nani mwenye alikuwa anajua kama mbaya wetu ni nani kwa siku ya leo, tofauti na gisi vene Tshisekedi alikia toa siri zote nje? Nani? Eh? Unasikia? Kwa kuona kila miaka gisi vene ilikuwa naenda na Kongo gisi vene ilikuwa naenda na didimia. Inchi kama hiyo inakuwa naenda narudia nyuma kijeshi, kama vile hatuna maraisi. Kwa hiyo tumshike Tshisekedi na mikono miwili. Unasikia? Tshisekedi hayakuwa mtu wa kutoka kwenye madaraka kwa sasa hivi, kwa sababu ametoa Kongo mbali na Wakongomani wamejua mbaya wao.
Rajabu ni aje bwana, habari za Uvira ni salama? Mnakaza Uvira? Sisi Lubumbashi tunakaza me, ila basi tuko tu katika hali tu ngumu na mazingira tuko nao ni magumu. Ila nataka kuulizia bwana Rajabu. Sasa mu RDC Congo, République Démocratique du Congo. Donc ba mkalake banaume muko paka banamuke junjo mtoto wa nani, mtoto wa Museveni ule Muhoozi Kainerugaba akuye tu Mkongo bila shaka ni ile ashafuta bangi na muonesha macho anatumala macho sa kifirima jo kitu Mkongo ye ule anda Bunia kani Bunia kani nini ndio Kongo inakuwa ni ya Baganda na Batusi na Banyarwanda. Eh? Rajabu, hii Kongo inakuwa ya Baganda na Batusi donc na Banyarwanda. Hii Kongo ina tena venye nayo donc shiwe tu kwa ni banamuke jona ki Kongole hamuna banaume mko njo banamuke na banamuke hawezi wachezea vile kwa bila chezea Mkongo. Bwana Rajabu, hii inakuwa ni miza sana eh? Baganda bo bale banavalisha mateni mu Rwanda, banavuka depuis jana, depuis juzi banavuka kutoka, banaingia Rwanda, kutoka Uganda, Uganda Rwanda, banavika mateni ya Rwanda, bela penda bavuki bakie Mkongo, baki sasa kile bela tafuta Mkongo ni kitu gani bwana Rajabu? Si mtuambie mbele mishi comprendre parce que diplomatie yetu tunaenda mo bo biko paka wanapigana juste Batusi na Baganda biko ratafuta nini Mkongo bwana Rajabu? Mjo mishe bisho nipitia bila tafuta nini kule kwabo kunye kwabo ku Rwanda habaeneane, kule mwinchi yabo mu Uganda habaeneane, kule Nairobi habaeneane mwabo. Banapenda Kongo baifanye kuwe je, banapenda Kongo ikuwe je bwana Rajabu? Ndio vitu nipitia bwana Rajabu, mie mambo hii isho nipitia sana. Batuambie sasa biko je, donc bo banapenda, donc banapenda Kongo kwe yabo, Uganda kwe yabo, Rwanda kwe yabo, Kongo kwe yabo, donc tuchangane na bale bakafiri. Rajabu, si kwa vitu vya haya hivi, lakini maki mkongo tu amuna banaume muko njo banamuke juu Muhoozi kunavuka anaenda tu mwinchi yake sasa anaenda tu muwese anaenda mtoilette. Bwana Rajabu, ni mambo ya haya sana hii ndugu yangu eh.
Ndugu yangu Baraka TV, Baraka1 TV, naomba sono ile macommentaires ile madébats ya batu ya mpumbafu ya Kinshasa, unaona batu wanavala macravates ndo banaingia banaanza kucommenter binye baonekane ku batu mafrançais ya murefu. Hatuna macommentaires ya mubaya leo.
Hapa kama ni Kipiliki ni mubaya, kama ni nini, kama njo weye ndio iko na arrangement yake sijui ya nini. Mon cher, muache hiyo macommentaires ya hivyo à cette époque. Hapa ni kuacha vitu vimoja, msione commenter, msio naonesha watu kama tuonekane kama tuko wapumbafu. No, unaona Barack Obama ndugu yangu, mtu wa commentaire hivyo unakata, unaacha kabisa, kata ile commentaire yake. Hapo kuko wengine garçon moya kama kafupi kamoya hivi ule jamaa ule mubembe hivi mkibembe ako ufupi iela, unajua ela kamutu kanakuwa saba si kama ni kasoda kanajua vala teni anaanza ingilia mesi nani ya Kotomba, unaona hiyo hii wakati sio maproblème ya mtu fulani jo hapa tuache kwanza. Naona napendaga bazungu wanafanya kama ni problème ya nchi e bana kwa kwanza bote na ba opposants na ba nini, mwache kwanza macommentaires yenyewe naenda kwa fifu watu. Sio kama mtu anaweza kuwa anasema ndio tu es vraiment bon parler, lakini kuko kitu moja unaangalia ma accent ya vitu vimoja unaviacha. Hapa hatuna tena problème ya Felix, oh hawezi kuingia, oh nini, oh ni mubaya, yeye ndio problematique. No. Muwache ili bandugu ya baba wazalendo abako pale juu ya Felix. Wazalendo bako pale juu ya inchi bulongo. Ukiona kama lakini huko watu weko na akili moya sijui ya kupumbavu. Eske muna ule wana ule tuko tunapigana, eh? Wazalendo tuko tunapigana, bien sûr wazalendo ndio maana tuko pale, ça va. Lakini ili nchi haiko ya Felix. Na wao wazalendo wako pale juu ya nchi, bataenda wapi? Batakuwa ba esclave un jour. Kama mkuangalia hii manani, ndugu wapenzi, mwache macommentaires ya kila mtu analeta maoni kama hii ya kuchanganya president don. Hapa il faut tuambatane na bana bashenzi, bana bapumbafu, bana bakunywi, bana ba incirconcis, ndio tunapaswa kwenda nabo. Mwache kwanza huyu bwana, mumwache, hii nchi ni yetu, atatokaka tu, atatokaka. Unaona, hakuna fana wa mtu fulani hapa, watu yote wako juu ya nchi. Wazalendo wako na rama mafure juu ya nchi, bandugu yangu. Na wewe sasa ukianza kucommenter hivyo, uko na sawa vile unataka nani kuleta njoo nini, unaleta sasa ile haine entre nous, unaona, na unafair bale benye bako napigana, bale benye bako ku front. Mwache macommentaires ya hivi bandugu wapenzi. Hapa ni kumwomba Mungu, kama ni mtu mbaya mfélicite kwanza, mfélicite pour que aendelee kuwa vizuri. Makoro ni nini makoro? Hii masignature haiko ile masignature ndio maana no. Masignature ni karatasi tu, moyo wa mtu ndio yenyewe inafaa na défendre. Watu wanasemaga huwa Felix alisinye masignature na nini na nini naogopa. No, c'est pas ça. Felix iko muhali mubaya juu batu wenyewe bana entouré. Unaona leo sio kama kunasikia mahabari. Bale wenyewe bana entouré. Eske akakamata kabunduki yeye. Wenyewe bana kamata bunduki njoo bako nageuka. Nyewe amuyue basoda kadi wanani. Soda nako anakuwa mtu anageuka. Unaona? Bale basoda bake bale ni watu ya Kabila. Ndio ataenda kupigana. No. Unagisi bali wapate patia franga bufo lare bana achacha mafasi maningi. Eske alikuwa nani Kabila? Nani Tshisekedi? Hata kama angewatosha nao bana leo mpaka leo mwenzini kila siku matanta ya kudeta. Eske yote bimwambie kitu? Haiko vile bandugu ya mie mon cher Baraka1 TV, acha watu macommentaires ya hivyo. Kama iko na macommentaires ya hivyo kata. Parce que hapa hatuna tena problème ya mtu oh Felix oh, hapa si bote tunaingilia tu tutoke mwa situation. Na Mungu akisaidia tutatoka tu. Hawezi kuweza yote. Na haiko parfait kusema kama yeye ndio wa ajabu no. Iko na maafifu yake. Na kuku wenyewe anafanya mzuri na vingine wenyewe anafanya mzuri. Mtu hata balito wengine president wa wapi? Hata nani? Mtu yote akwake juste. Hata Trump ule haiko juste, watu eske ba Amerika watu wanampenda? No. Na Mungu unasema macommentaires moya yenyewe unajua ma source ya information. Pale kwa tu unasema tu ma information tu unasikia oh, nani alisema hivi. No. Haiko vile. Moi vraiment na sipendi hiyo commentaire hiyo bwana mwenyewe anasema hapo mwi ere ya mwisho mwisho juu ya Felix nini. No.
Yenyewe iko na lite. Felix iko na lite. Haiko sema kwa anaweza kuonani ku 100%, no. Iko na mafifu lakini heureusement yuko pale. Moi je dirais que heureusement yuko pale. Ah, bote biko na papa malalamiko ba Kamere, ba Rundi, ba Nyarwanda, wale bote ba Fayulu, sio ba Cameroun, ba bote ba huyo mtoto wa Kanambe, ba Nyarwanda. Hakuna mtu leo mwenye anaweza kufika pale kwa leo hii. Peut-être Bemba. Peut-être akili ya bote bijiba bako mwi gouvernement ya iwe Tshisekedi bote bashaka kufa na ma corruption. Hakuna mwenye anaweza kukamata nchi pale na akatusemee hapana huyo bwana. Kwa leo selon si maanalize yangu. Mimi sipendaki kusikia hata mtu mmoja mule mwa opposition kama anaweza kukamata pouvoir. Bote bageni, bote bageni, bote. Bote. Hakuna mwenye anadefend nchi pale, hakuna. Yaani bana sasa vile Kamerhe leo hii na anauzisha nchi. Leo hii mpapa bana msabilia nchi. Mnani mfranga plutôt. Ule Mnyarwanda ule. Kamerhe c'était naïf, c'était mtu mmoja hivi wa kutoka kama tangu kama nini. Qui ne sait pas. Watu wote wanavijua. Huyo Kamerhe anaweza kuwa president wa nchi yule. Sikisho anaenda ku Rwanda anapiga madiscours wa kupiga magoti sijui nini huyu. No, unaona kama Kamerhe aweze Tshisekedi hawezi kufanya vitu kama vile pour le moment. Kumfunga ule bwana ba Kamerhe nini nini. Anaona kama iko angali problème. Juu batu yote bangali wanamuona hawezi kumaliza hivi vita nini. Ndio maana hawezi kuingia na hawezi kufunga wale batu ba Kamerhe hata kuko ba partisan yake banafanya nini nchi banaingiza ba enemy. Iko intelligent, iko ovyo ovyo, na ndio maana iko na baacha kwanza hivyo. Iko na anatamia kwanza vita viishi na atavimaliza. C'est sûr que atavimaliza. Atavimaliza. Usiseme vya bongo juu ya Trump. Trump ni bazungu. Bazungu ni bazungu. Hapo kuingia problem ya bazungu na shi hapana. Kama alimaliza problem ya Israel ni bale ba Israel ni watu yake ni ba nani? Donc huwezi kuwa si bazungu wote wanamsemeaka nani Israel. Bazungu wote, ba occidentaux wote. Juu ni bandugu yao. Hawata comparer yeye na Congo. No. Il faut voir, il faut na mixe vitu yeye unasema. Donc jo ile mimi bwana Barako, bwana Wale TV, il faut huwa anaambia watu una macommentaire hapana ile kwenda kuvunja kuvua watu mioyo, hapana. Hapa ni macommentaire ya encouragement. Mtu anakuwa na picha kenye iko nacho comme ça ule bwana apate nguvu ya kuendelea. Après ndio unaona mavote itakuwa kama mpende mnamkase. Lakini je ne vois pas kwa leo hii mtu mwingine mtu apare ule bwana. Je ne vois pas. Donc ndo problème hii. Hapa mwache kwanza macommentaire ya huyu iko hivi, huyu hawezi fanya hivi. Muache s'il vous plaît. Muko naenda kuua ba wazalendo mio kwa mafromi huyo. Muache ile s'il te plaît, muache ile. Kaka garso kamwe kamubembe kafupi huyo iko na problème ya kama alikuwa na problème ya kutumba. Alif alingeenda kule nani? Lakini anaona kusema ya kutumba hii sijui nini. Yeye yuko wapi? Siko huko nani huko yuko États-Unis kama États-Unis. Ili ma commentaire ya vile il faut qu'on cesse pour le moment s'il vous plaît. Musise kabisa. Sisi wale watu wapumbavu ba Kinshasa bana kwa kila mtu ana makoti kila juu kuna kwa television sana. Anawaza nini nini. Eh bwana wewe ukienda pale utafanya leo leo. Si bako anakunywa chai juu huko bako una defend nchi. Acheni na wale watu wale. Sisi tunakususia nchi yetu c'est fini. Juu kama banakamata nani Lubumbashi c'est fini. Parce que kule ile problème ya ba Kasai na ba jamaa hapa ba Kasai na ba Katange. Ina date de longtemps, ce n'est pas aujourd'hui. Haiko yeye ndio ataenda kumaliza Tshisekedi, hapana. Wakati ba Tshombe ba Sese Katangeze. Ba sisi tunakomala komala tunazaliwa tunakuta ile nani iko pale na tusho kwa bazima. Na mpaka leo.
Na mwani ambao tulikuwa tuko nayo kwa jioni hii ya leo. Mengine tukutane saa 4 za usiku kupitia Baraka1 TV.